Hamjambo wanafunzi, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni kulingana na wakati ule ambao unatazama video hii. Jina langu ni Bi Mercy na karibu sana katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video za Bi Mercy, karibu sana, na kama umerudi tena, karibu karibu. Sasa leo ni wakati wa imla. Leo tunafanya imla. Imla katika lugha ya Kiingereza ni dictation, na msamiati wetu leo ni kuhusu matunda. Matunda katika lugha ya Kiingereza ni fruits. Kwa hivyo nikisema neno la tunda utakuwa unaliandika ama unaendeleza hilo neno. Kumbuka kuandika maneno ya Kiswahili ni rahisi kwa sababu vile ambavyo unazungumza au unatamka maneno hivyo ndivyo unavyoandika. The way you pronounce the words is how you write them in Swahili. Kwa hivyo, the dictation in Swahili is very, very easy. Easy peasy, lemon squeezy, kama vile wanavyosema wanafunzi wangu. Kwa hivyo karibu, nimewapa mfano leo. Mfano wetu hapa ni wa parachichi. Parachichi ni avocado. Kwa hivyo nikisema parachichi, unaendeleza hilo neno, unaandika pa, ra, chi, chi, parachichi. Unaandika hivyo. Mko tayari? Chukua penseli yako au kalamu yako na kitabu chako, tuanze somo letu. Tunda la kwanza, ndizi. Ndizi, ndizi. Ndizi is a banana. Tunda la pili ni embe. Embe, embe. Embe is a mango. Embe. Tunda la tatu ni chungwa. Chungwa, chungwa. Chungwa is an orange. Tunda la nne ni nanasi. Nanasi, nanasi. Tunda la tano ni papai. Papai, papai. Tunda la sita ni nazi. Nazi, nazi. Nazi is a coconut. Tunda la saba ni ndimu. Ndimu, ndimu. Ndimu ni lemon. Tunda la nane ni tikiti maji. Tikiti maji. Tikiti maji is a watermelon. Tikiti maji. Tunda la tisa ni tufaha. Tufaha, tufaha. Tufaha is an apple. Na tukimalizia tunda letu la 10 ni parachichi. Parachichi. Parachichi ni avocado. Parachichi.
Na sasa wanafunzi, ni wakati wa kusahihisha ama wakati wa majibu. It's time to check and confirm whether you wrote the correct thing. Kwa hivyo tusahihishe pamoja. Tunda la kwanza, ndizi. Ndizi, ndizi. Tunda la pili ni embe. Embe, embe. Tunda la tatu ni chungwa. Chungwa, chungwa. Tunda la nne ni nanasi. Nanasi, nanasi. Tunda la tano ni papai. Papai, papai. Tunda la sita ni nazi. Nazi, nazi. Tunda la saba ni ndimu. Ndimu, ndimu. Tunda la nane ni tikiti maji. Tikiti maji. Tunda la tisa ni tufaha. Tufaha, tufaha. Na tukimalizia tunda letu la 10 ni parachichi. Parachichi. Parachichi ni avocado. Parachichi. Haya basi wanafunzi, tumefikia mwisho wa somo letu, na kama hujafinya kidude pale cha subscribe, naomba tafadhali uende pale usubscribe ili ujiunge katika safari hii ya Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Natumai umefurahia somo letu na umejua angalau tunda moja au mawili ambayo huko ukiyajua. Kwa heri ya kuonana.